Abby Agina was at the Lee Funeral Home where, as you've just heard, the body of Fidel Odinga was transferred early this evening. Let's just get an update of what went on there.
Well, it has been an eventful evening here in Nairobi at the Lee Funeral Home as the body of Fidel Odinga was brought in. The former Prime Minister was also around and also the wife as well. The court leaders have insisted that they want thorough investigations to be done to establish what really happened to their son.
Na hatutaki kusikia yale ya kawaida wanaosema kwamba no stone will be left unturned. Tunataka hiyo jiwe ipinduliwe saa hii. Yote ambayo yanaendelea, hatutaki watu wa social media wagawanywe waanze kupindua kama vile walipindua kwa wakati wa Kajwang' na wakapindua na wakaonyesha kwamba ni kama
They'll be giving out more details in the course of the week, according to the various court leaders we spoke to.
haviwezi kukubalika. Na kwa hivyo nasema Mungu atatupa subira, ndio, lakini ukweli ni lazima upatikane. Ukweli lazima upatikane kwa njia yoyote ile ile.
Well, that's all we have from this end. Back to you in studio.